Hiyo tunaenda moja kwa moja katika mazungumzo ambayo yatakuwa yanachanganua kile kilichozungumzwa. Kwa hiyo namkaribisha Lydia katika studio zetu, karibu sana. Na vile vile hatujasahau tunaye Pius pia na upande ule Kamche pia anaye mgeni wetu, atakuwa anatusaidia pia kuchanganua mambo haya. Kwa hiyo katika mikutano yote miwili na pia wale waliozunguka, kwa sababu kulifanyika mikutano miwili na kulifanyika mizururo miwili, manake wengine walikuwa wanazurura katika mitaa ya Nairobi kujipigia debe. Katika wote waliozungumza na wale waliokuwa wakizurura na wale waliokuwa wamekita hema katika viwanja hivi wamezungumzia jambo moja ambalo kila mmoja unasikia analizungumza kwa dhati ya kulizungumza na kwa nguvu zote, naweza kusema hivyo, swala la kila mmoja kumwita mwenzake mwizi, kila mmoja kumwita mwenzake fisadi. Nani mwizi, nani fisadi katika kauli za wanasiasa? Lydia.
Hilo ni swali zuri kwa sababu ukiangalia upande wa Azimio wameelezea sana hilo swala la ufisadi na wakajaribu sana kuegemeza hizi campaign ziwe about personality na character ya viongozi. Wanataka hapo ndipo Wakenya waangalie kuliko kuangalia maelelezo ama vielelezo ambazo zimewekwa kwenye manifesto. Na ukiangalia upande wa Kenya Kwanza wanasema sawa, hawa watu wa Azimio wanasema wanataka kupigana na ufisadi, lakini hao ndani yao wako na wafisadi ndani yao, wako na wale wanaleta ile kesi ya KEMSA, wanaleta yale mambo ya scandals ambazo zimekuweko kama zile za zenye tunazijua za kitambo kama Triton na zile za bulk maize handling, hizo fisadi ambazo zilifanywa na wengine ambao wako upande huu mwingine. Swali ambalo umeuliza, mfisadi ni nani? Hilo swali linafaa kujibiwa na ni swali ambalo linafaa kujibiwa na zile institutions ambazo zimepewa hii jukumu ya kufanya investigations.
Swali zito, eh?
Institutions kama DCI, institutions kama EACC, institutions kama National Police Service lakini Director of Public Prosecution. Lakini sasa ile shida changamoto ambayo imekumbana na hizi institutions ni kwamba kumeanza kukuwa na tashwishi ya kwamba hawafuatilii sheria, wanafuatilia mambo ya kisiasa na wanahukumu watu ama kushika watu kulingana na vile wanataka kupromote yale mambo ya kisiasa. Na ndio maana ukiangalia unaona kuna wale ambao wanashikwa, kuna wale ambao hawashikwi, na swali linakuwa kwa nini wale wanashikwa, mbona wale hawashikwi, mbona haya yanafanya investigation, yale hayafanyi investigation.
Naam.
Sasa hilo swali wakashindwa kutupa majibu. Na ndio maana sasa matumaini ya Wakenya sasa mahali tunaelekea, lazima waangalie wajiamulie wenyewe vile wanaona hawa watu vile wako.
Wajiamulie wenyewe. Sasa hapo ndipo nitavuka boda niingie nyumbani kwake Kamche. Kamche, nataka nizungumze na mgeni wako tu. Nataka nizungumze na mgeni wako kuhusiana na masuala ambayo Lydia ameyazungumzia kuhusiana na vyombo vya sheria ndivyo vinawaangusha watu. Alex, wewe ni mwanasheria, hebu tupe kauli yako kuhusiana na hili swala, kwa sababu kama huyu anamuita wewe mwizi, huyu anamuita wewe mwizi, huyu anamuita wewe ufisadi, lakini tukiangalia vyombo vya sheria vipo na taasisi zipo za kung'amua nani anahusika na nini na nani atawezeshwa kushiriki uchaguzi, lakini tunaona kwamba ni kama nikikosa maneno mazuri ya kusema ni kwamba uchafu bado uko pale pale.
Naam, Harith, kabla Alex ajibu swali hilo, pengine pia angeweza kutufafanulia, manake kama tumesikia naibu rais pale akisema kwamba taasisi ambazo Lydia amekuwa akizitaja akisema kwamba zimepewa hilo jukumu la kushughulikia visa kama hivyo vya ufisadi ni kama ambaye havina nguvu ya kutosha ama ni kama ambaye havijafanya kazi ya kutosha. Lakini ukiangalia hivi upande wake naibu rais alikuwa anasema kwamba pengine wanafaa kupawa pengine pesa za kutosha. Anasema yeye kama atapata ushindi ataweza kuwapatia hela ya kutosha ambao pengine kuweza kufanya kazi vizuri. Sasa Alex, ukijibu swali alilokuuliza Harith, pengine pia unaweza kutueleza, je, mahakama imekuwa ikipata tatizo kubwa ama imekuwa ikihujumiwa kwa kukosa pesa, imekuwa ikihujumiwa kwa utendakazi wake kutoa hii haki ambayo Lydia alikuwa anasema taasisi zinafaa zifanye kazi, lakini nyinyi pengine mumeonekana kama mko nyuma. Je, pesa ama fedha zimeweza kuchangia kwenu nyinyi kutofanya hii haki inayohitajika?
Asante sana. Kuna vitu ambavyo naibu wa rais ameongelea. Mojawapo anasema kwamba atahakikisha kwamba hizi taasisi za kupigana na ufisadi zimekuwa huru.
Na ukiona hizo taasisi vile mwenzangu pale alisema zinajumuisha National Police Service, the Inspector General of Police ndio kiongozi pale na DCI who is under the Inspector General of Police. The anti-corruption iko pale na mahakama. Na ukiona taasisi kama za polisi kama IG na DCI, kitu cha kwanza yule ambaye anamappoint the DCI na I mean the IG na the DCI ni rais. Okay? Kwa hivyo na hata serikali ikitenga pesa fedha za kufanya kwa sababu naibu rais amesema atahakikisha kwamba taasisi kama hizi ziko na kikapu chao. Nadhani hiyo itakuwa ni uongo kwa sababu hata itakuwa against the constitution kwa sababu hawa watu wako under the executive. Yeah. Rais atawaappoint na hata budget yao inapitishwa kulingana na vile serikali inataka kufanya kazi yake. Kwa hivyo nadhani si rahisi hivyo vile ambavyo alikuwa anasema, lakini anakubaliwa kufanya hivyo. Na pia kwa kimombo unajua anasema he who calls the tune, I mean he who pays the piper calls the tune. Kweli kupigana na ufisadi lazima kukuwe na political goodwill. Kama rais wa hiyo siku ameappoint IG na ameappoint DCI, it's very possible vile ambavyo tumeona kwenye hii nchi kwamba hao watu even though zinafaa zikuwe independent offices zinaweza kosa kufanya kazi kikamilifu. Nikienda kwa swali lako kama mahakama, kwa sababu kumalizia kupigana na ufisadi mwisho wake ni pale mahakama ndio itatoa hukumu. Na naibu wa rais anasema yeye ana respect independence of the judiciary which is very important. Na hiyo nampongeza kwa sababu hata tuliona wakitaka kubadilisha katiba walisema kutakuwa na ombudsman, alipigana nayo. Lakini naibu wa rais amekuwa kwenye serikali kwa miaka 10 sasa. Kwa sababu haizi sema hajakuwa kwa serikali. Na tumeona hata hii serikali imekuwa ikidefy court orders, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, naibu wa rais amekuwa kwa serikali ambayo inge effect ama ingeweka into effect the judiciary fund ambayo serikali ya Jubilee imekataa kwa sababu wao ndio walikuwa na namba kwenye parliament za kupitisha kuallow judiciary fund ikuwa operational. Kwa hivyo nadhani ni siasa tu akisema kwamba kwa sasa atakuwa ataweza fanya zile vitu ambavyo hajafanya miaka 10. Lakini kitu cha msingi ni labda watu wasiangalie yale ambayo yamefanyika miaka 10, although it's important to look at the history. Labda wamwamini kwamba sasa vile in case akuwe elected na ameonyesha goodwill, kwa sababu ni kweli ameonyesha goodwill, ataweza kupigana na ufisadi, ataweza ku make sure kwamba zile taasisi ambazo zinapigana na zinashughulika kupigana na ufisadi zitakuwa huru na zitafanya kazi yake bila interference na serikali, na pia kwamba kutakuwa na political goodwill. That is what is most important, kwa sababu bila political goodwill corruption Kenya nadhani itakuwa ni basically tutakuwa tunasema kila electioneering year kwamba tutafanya hivi na vile, lakini bila political goodwill hatuwezi pigana na ufisadi.
Na sasa labda Pius tuje kwako sasa, yaliyozungumzwa na Alex umeyasikia, lakini pia yaliyozungumzwa na viongozi umeyasikia. Wamesema kwamba kila mtu ana ahadi chungu nzima ambazo zote ni ahadi, ukizitizama ni ahadi ambazo zitaleta manufaa iwapo zitatekelezwa. Tatizo huwa linakuwa wapi Pius, kuhusiana na huu utekelezaji wa hizi ahadi ambazo zinakuwa katika manifesto?
La muhimu ni wale wahusika. Umejua katika manifesto watu wanaandikiana ya kwamba haya yatatendeka na mawakili wako pale, na la muhimu ni watu nitakana waweze kufata yale wameandika. Na ukiona mambo fulani yanatekelezwa alafu hayafuatwi, kuna shida hapo ndani, na shida ni wale wahusika wanaelewa. Ndio nasema hivi ya kwamba ni muhimu watu wakiweka sahihi mahali viongozi wameelewana ya kwamba tutakuja kwa uongozi na haya yatatendeka, ni heri yatendeke vile yameandikwa. Lakini kama mmoja Hatakubaliana na hayo, ni ile aseme atakubaliana na hayo na sheria ifuatwe. Lakini unapata pia shida ni sheria, kwa sababu sheria kama inafuatwa vile inahitajika, nadhani hakuna yoyote anaweza kumhadaa mwingine kwa mpango yoyote na asifate ile mambo iliyoko. Lakini unaelewa kwamba kama watu wakiwa wawili ni kama ndoa, wameelewana mambo fulani, lakini pia wanaweza kosana, na ndio muhimu inatakana pale kuwe na wale wa karibu wa kuwaleta pamoja, kuwarudisha pamoja. Na vile hata unaelewa mambo kama swali umeniuliza ile uchaguzi ambao unafanyika saa hizi, naona zile semi zile zimepeana na hawa leaders wa sasa leo kama Mheshimiwa Dr. William Ruto na Honorable former Prime Minister amesema yake, naona wale wengine pia Wajackoyah na wale wengine huyo Mwaura amesema yake, lakini unapata ya kwamba shida ni kila mtu anaona yeye ndiye anashinda. Na sasa kwa hawa watu wanne tunataka kiongozi mmoja ambaye atakuwa president wa Kenya. Lazima tukubali ya kwamba kama tunafanya tunashindana, lazima kuna wale watashindwa na kuna yule atakuwa namba moja, atakuwa rais wetu. Sasa inaanza pale kwanza. Kama sasa hivi kama kila mtu anasema yeye ndiye anashinda, yeye anasema yeye anashinda, tayari hiyo ni vita. Sasa nitakana lazima katika wale viongozi waelewe kwamba president wa Kenya ni mmoja tu. Na vile nimeona former Prime Minister Raila Odinga amesema yeye atakuwa na reconciliation. Naomba pia Dr. William Ruto aweze kuwa ya kwamba akishinda ni sawa, na pia kama ashindi mwingine ashinde aweze kufanya kazi naye. Umejua hawa wote ni viongozi wetu, na hao ukiangalia hata hawa leaders wanaopigania uongozi wa Kenya kama President Dr. William Ruto na former Prime Minister walikuwa marafiki na pia ni marafiki, na hapa hakuna wadui. Kwa hivyo la muhimu kwanza ni hayo maelewano lazima yawekwe na yafuatwe kisheria.
Naam, Lydia, nitarudi pale pale. Tatizo linakuwa lipi katika utekelezaji wa hizi ahadi wanatoa katika manifesto? Kwa sababu ahadi ni nzuri, umemsikia Pius ameyazungumza yake, lakini wewe kisheria, kwa sababu unakuta miungano mingi inaleta watu ndani na kila mtu inakuwa na, je, hawa watu ambao wanaingia katika miungano ndio inakuwa labda kizingiti cha utekelezaji wa manifesto iliyoko, kwa sababu kila mtu anataka avutie upande wake. Unajua katika uongozi kuna wengine wakiingia huku wanasema lazima wapatiwe cheo fulani, wengine lazima wapatiwe cheo fulani. Hiki ndio kinakuwa kisiki katika utekelezaji wa manifesto za miungano ya kisiasa.
Wakati unafanya campaign, unasemanga campaign is poetry, governance is prose. Kwa sababu wakati unafanya campaign, ile intention yako ni kurai wale wapiga kura, kuwaeleza ya kwamba mimi mkinichagua, haya mambo ambayo yanawasumbua mimi nitatatua. Na kweli sana sana viongozi wakienda kupigania hizi viti wanakuanga wako na hiyo vision ya zile vitu wanaweza wakaingia serikalini wakafanya. Lakini nikueleze kwamba ukiingia katika serikali unapatana na changamoto zingine. Hizo changamoto kutoka pande ya pesa. Unaweza pata zile pesa, zile fedha unahitaji kufanya zile vitu uliandika kwa manifesto hazifiki. Unapata pia kuna staffing, kunaweza kuwa kuna upungufu wa capacity katika zile ofisi ambazo zinafaa kutekeleza mambo fulani. Sasa unaanza kung'ang'ana na civil servants, unashindwa, hawaelewi ile mpango uko nayo labda ni mpya, haiko kata katika ile mpangilio wako nayo kama strategic plans, haiko kwa mipangilio kama ile MTP3, MTP4. Kwa hivyo mwanzo lazima ukiingia katika serikali uone ile manifesto yako sasa utaiblend vipi ili ingiane na ile mipango iko kwa serikali kama medium term plan ile ya Vision 2030 iingie kwa strategic plans za organization, sababu ultimately ile implementation ya manifesto lazima itafanywa na civil servants, lazima itafanywa na idara kama parastatals hivi. Hizo parastatals ziko na mipangilio ambazo already zishaandika. Kwa hivyo lazima uone sasa vile utaingiana na hizo mipango ili wabadilishe mwelekeo, washike ile barabara ambayo sasa wewe ungeweza kuendeleza. Pale panakuanga na changamoto kwa sababu ukiingia kwenye serikali alafu mwanzo vile umetaja unaanza na nilipatia mtu fulani cabinet position tatu. Ukishampatia hizo cabinet position tatu, aya, ule minister atachagua wa hizo slot, haujui kama yuko na ile capacity, na akiingia pale kama ataweza kubeba ile agenda yako vizuri aweze kuelekea. Na utapata sana sana mwaka moja miaka mbili inapoteanga kabla mambo ianze kushika barabara nzuri ya implementation.
Na Mkamte,
Harith, nikifuatilia vizuri Lydia alichosema ni kwamba kumaanisha kwamba katika ile manifesto kuna tuseme kama asilimia 20 ama 30, haitofika 50 kwamba itakayotekelezwa pindi mshindi anapochukua hatamu. Lakini kukukumbusha tu mtazamaji ni kwamba pilika pilika hii yote ya kampeni ambazo zimekamilika leo basi ni nafasi 1882 ambazo zitajazwa. Wagombea viti mbalimbali kote nchini kulingana na IEBC ni 16,100, lakini viti ama nafasi zitakazojazwa mwisho wa kwisha ama Jumanne utakapokwenda piga kura wewe ni viti ama ni watu ama ni nafasi 1882. Na leo katika hizi hotuba za hawa wawaniaji wa mirengo mbalimbali ya viti vya urais na pia viti vingine, tunaona kwamba wamejaribu kuwarai Wakenya kujitokeza na kuwapigia kura. Yaani kila mtu alikuwa anavutia kwake, lakini kuna jumbe za amani ambazo zimewekwa pale. Lakini kama umekuwa makini, hizi jumbe za amani zimetolewa kwa njia tofauti. Ukiangalia mrengo wa Azimio, kama ulisikiza vizuri, ulitoa ujumbe wake wa amani tofauti. Vile vile nao mrengo wa Kenya Kwanza ukatoa ujumbe wake wa amani kwa njia tofauti. Nikimhusisha Alex, tumeona kwamba Azimio wamevutia kusema kwamba kwanza Mama Ida Odinga pale alisema kwamba tunaomba msamaha kama tumekukosea katika hizi pilika pilika zetu za kampeni, tunaomba msamaha, na pia tunavyoelekea tunaomba tuende kwa uchaguzi katika njia ya amani. Raila Odinga naye akasema kwamba wanaomba reconciliation, kwamba watafuatilia reconciliation na kwamba hakutakuwa na kisasi. Je, hii ni njia ambayo Raila ameitumia kuitisha amani? Maanake ukiangalia upande wa Kenya Kwanza, wao wameitisha amani kwa njia ya moja kwa moja kama sijakosea, wakisema kwamba Wakenya wajitokeze, watawarai wafuasi wao kwamba wajitokeze wapige kwa njia ya amani. Sijui kama kulikuwa na jumbe mbili tofauti za kuita amani ama ilikuwa ni moja tu, kusema kila mtu ametumia maneno yake tofauti.
Kwangu mimi nadhani jumbe imekuwa ni moja. Labda wametumia maneno tofauti kwa sababu ukiona kama upande wa Azimio, one of their main agenda kwenye kampeni yao imekuwa kwamba watawaleta Wakenya pamoja, apart from pia kupigana na ufisadi. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu zaidi kwamba siku ya mwisho wakisummarize zile points zao zote za campaign walete hiyo point pia. Na ilianza na Mama Ida kusema kwamba aliomba na wanaomba msamaha kama wamekwaruzana na mtu yoyote kwenye hii kampeni. Na kwenye kampeni ni kawaida watu watakwaruzana kwa sababu maneno yanasemwa, maneno mengine labda watu wengine hawezi, kwa sababu kuna attacks from both sides. So mimi nadhani ilikuwa ni important kwa Raila kusema kwamba yeye atakuwa rais, akikuwa rais akichaguliwa, wa kuleta watu pamoja. Kitu ambacho hakusema na labda Bwana Ruto amekiangazia kwa sababu Raila alikuwa silent. Ruto alisema kwamba yeye akichaguliwa atakuwa rais wa kila mtu, na akishakuwa rais wa kila mtu hata atawaita wapinzani wake wakae na waongee na wakunywe chai. Lakini alisisitiza, kulikuwa na disclaimer. Alisema wataongea vile opposition inaweza fanya kazi yake, haitakuwa kwamba mnaingia ndani ya serikali. Nadhani hilo ni la msingi zaidi, kwa sababu ukiona kile kitu ambacho Bwana Raila na Bwana Uhuru wamefanya, ndio imekuwa ni nzuri kwa kuleta Wakenya pamoja, lakini kwa demokrasia si mzuri, kwa sababu demokrasi inahitaji kwamba tukue pia na active opposition, na hiyo active opposition iliuliwa ile siku ambayo tulikuwa na handshake. Kwa hivyo tumekuwa na corruption, hakuwezi kuwa na opposition. Unaona before 2017 Raila alipokuwa kwenye opposition alikuwa kitu kifanyika anaongelea, na ilikuwa rahisi ku create some checks and balances, lakini hatungeweza baada ya handshake kwa sababu opposition ilikuwa ishamezwa. Na nimependa kile Bwana Ruto amesema, amekuwa very categorical, anasema tutaongea kwa sababu sisi wote ni Wakenya. Na tutahusishwa vile kila mtu anafaa ahusishwe kwenye serikali yake, lakini kwenye kiwango chake, lakini kusema kwamba nitakuingiza kwenye serikali, hilo halitafanyika. Na hiyo ndivyo katiba yetu inasema kwamba tutakuwa na serikali na tutakuwa na upinzani.
Na la muhimu pia nilosema ni kwamba watakubali matokeo.
Yeah, that's right. I think Bwana Raila hakulisema hilo, lakini Bwana Ruto amekuwa very categorical, anasema matokeo watakubali.
Lakini ukiangalia wale watu ambao walikuwa wameongea before Bwana Raila na kabla ya Bwana Ruto, inaonekana hawako tayari kukubali uchaguzi kwa sababu wanasema wengine wana blame IEBC, wanasema kunaweza kuwa na wizi wa kura. Wengine wana blame Kibicho na Matiang'i, wanasema kunaweza kuwa na wizi wa kura. So kumaanisha it's very possible, na pia if history is very faithful to all of us, it's very possible that yule ambaye atapoteza hii kura ataenda mahakamani, they are going to contest the election na wataenda mahakamani, which is venye Bwana Ruto pia amesema ni within the law, it is within their constitutional right to contest the election. Yeah. Bora kusikuwe na vurugu. Yeah.
Naam, hebu tuzungumzie hili swala ambalo Alex ameligusia kwamba viongozi wanajaribu kuwalaumu wengine kuhusiana na haya maswala ya wengine kukataa uchaguzi, kukataa matokeo ya uchaguzi na mambo kama hayo. Unaona kwamba labda tuje kwako Lydia, hizi ni kampeni za kisaikolojia kwa wale wapiga kura labda, na huenda zikaleta manufaa yoyote kwa wale ambao wanaziendesha kampeni hizi za kisaikolojia?
Yaweza kuwa, lakini sio vizuri kutokubali ya kwamba utakubali matokeo. Nadhani hapo mwanzo kidogo kiongozi wa Kenya Kwanza amesukuma sana kiongozi wa Azimio Raila aweze kutaja ama kusema ya kwamba atakubali matokeo ya uchaguzi. Na yale maneno ambayo kiongozi wa Azimio alitumia, alisema uchaguzi ukifanywa vizuri mimi nitakubali. Maana sasa inaacha question mark. So ikifanywa vizuri kulingana na wewe vile unaona ama kulingana na vipi? Na nadhani hapo kidogo ningemkosoa kiongozi wa Azimio kwa sababu angefaa tu aseme ndio uchaguzi nitakubali matokeo, na nisiporidhishwa na matokeo yale ya uchaguzi kama vile Bwana Ruto amekuwa akisema nisiporidhishwa mimi nitaenda mahakamani kulingana na vile sheria inaniruhusu kwenda kutoa tata kusema kuna shida fulani ambayo imetokezea mahala fulani. Lakini pia Salim, nikukumbushe sana sana hawa viongozi sio wao peke yao ambao wanaamua ambavyo vile mambo yataenda. Wale wafuasi wao ambao wamewafuata, ambao wameambililiwa cabinet positions. Unaona sasa labda Raila akianguka hivi alafu Joho anaona waziri wa lands already yeye ameshatajwa kama waziri wa Ministry of Lands. Alafu aone kiti yake ikienda, Munya ashatajwa kama waziri wa agriculture, Oparanya ashatajwa kama waziri wa treasury.
Kwa hiyo ile hamu.
Kwa hivyo ile hamu haiko tu na wao wenyewe kama viongozi, iko pia na wale wafuasi wao na zile stakes wameweka pale, financiers, wale ambao wamepeana pesa zao zikafanya hizi campaign. Kwa hivyo kuna kuanga na huo msukumo
Kunakuwa na mambo mengi ambayo yanahusisha. Wewe utaona kama Mkenya ni kitu kidogo, lakini Sawa, tutazidi kuendelea kuhusiana na hayo, lakini sasa hivi nataka nikupeleke moja kwa moja hadi Bomas ambapo mwenzetu O'Brien yuko na naibu mwenyekiti wa IEBC Juliana Cherera kuzungumzia maandalizi ya uchaguzi huo wa Agosti 9.
ambayo yanahusika pale. Lakini sio rahisi.
O'Brien.